Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title isemayo maana halisi ya kuwa kiroho. Najua kwa hapa lazima tuwe na mengi ambayo tutaweza tukayatafakari, lakini kabla sijaenda, nina swali ambalo nitataka niulize mwanzoni. Je, kuwa kiroho ni kuomba sana? Ama kuwa kiroho ni kusoma sana Biblia? Ama kuwa kiroho ni kutembea kwa upole hivi kule ambako wanatembeaga makanisani, makanisa mengine unakuta mtu ashakunja na mgongo eti ndio kuwa kiroho. Lakini pia kuwa kiroho ni kunena nena kwa lugha, asalai la salai, ni kunena nena kwa lugha ndio kuwa kiroho. Ama nini haswa maana ya kuwa kiroho? Hebu tuachane na kiroho ambayo tulikuja kurisishwa na wazungu. Kuna kiroho ambayo ilikuja kurisishwa na wazungu, lakini pia kuwa kiroho ni kuona vitu vinaharibika, unanyamaza, usiongee eti wewe uko kiroho ya mwilini haujajali. Ama kuwa kiroho ni kufuga walevi na wazinzi kanisani, ili hali unajua kwamba hawa wako hivi, lakini unawaacha waendelee eti sisi tuko rohoni, kila mtu ana ya kwake. Huko kweli ndiko kuwa kiroho? Yesu asifiwe sana. Ndugu, kwa yote ambayo nimetaja hapo, hakuna hata moja ambayo ina maana sahihi ya kuwa kiroho. Moja kati ya tishio iliyopo ni kunena kwa lugha, kwamba anayenena riobo shakarianda saka sakalai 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 meta sijui meta nini, kwamba huko ndiko kuwa kiroho. Mpendwa, huko sio kuwa kiroho. Nini maana ya kuwa kiroho? Nipitie kwanza maandiko nione huyu mwanadamu wa kwanza aliagizwa nini. Kwenye Mwanzo 1:31 Biblia inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Sikia hapa, naruka 2:15 anasema hivi: Bwana Mungu akamwambia huyo mtu, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustanini waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakula matunda ya mti huo hakika utakufa. Wakati wa uumbaji ama uumbwaji wa dunia, Mungu aliona kila alichokifanya ni chema. Naomba ujue ya kuomba yalitoka wapi. Haya yote ya kuomba haya yalitoka wapi? Kuomba na kufunga yalitoka wapi na yana sababu gani? Mwanadamu wa kwanza hapa hakuagizwa kwamba ndio ufanye mifungo mingi. Alipewa tu maelekezo kwamba ilime shamba na kuitunza na usile tunda. Vilikuwa tu rahisi, viko hivyo. Sasa huyu mwanadamu wa kwanza alipewa maelekezo hayo akakosa kuyatekeleza. Sasa ikabidi tuwepo, kwa sababu kulikuwepo na nguvu nyingine ya shetani ambayo ilikuwa tayari duniani. Kwa hiyo Kwa kuiweza kuovercome hiyo nguvu ama kwa kupambana na hiyo nguvu, ilitubidi tupate nguvu kutoka kwa Mungu. Huko tumeshakosana na Mungu. Ndio maana watu walianza sasa kuomba. Kuomba katika Agano la Kale, wana wa Israeli hawakuagizwa kwamba waombe. Wenyewe ilikuwa tu ni mwendo wa kufuata maelekezo, sijui wafunge siku ngapi, sijui. No. Sasa niko kwenye pointi ya kuwa kiroho. Kuwa kiroho sio kunena kwa lugha, kuwa kiroho sio kufanya fanya vitu ambavyo havieleweki, ama kuwa kiroho sio kufuga dhambi kanisani. Wewe ni ajenti tu wa shetani ambao umetumu hapo. Na kibaya zaidi cha duniani kwenu hapa, anayetokeza na milugha yake, anayetokeza na kusema kwamba yeye yupo kiroho, awe ni nabii, mtume ama nani, huyo ndio ambaye anakuwa na watu wengi wa kumfuatilia. Basi mimi niongee nini hapa? Niongee kwamba kuwa kiroho sio kufanya yote hayo ambayo nimekuambia. Kuwa kiroho ni kufanikisha mambo. Narudia, kuwa kiroho sio kunena kwa lugha la tathrai la tathrai. Kuwa kiroho sio kuacha dhambi iendelee kanisani. Kuwa kiroho sio kurukaruka, nyie ambao mnarukaga waombaji. Kuwa kiroho sio kuombaomba. Tunaomba ili maombi yatupe nguvu ya kuwa kiroho. Kuwa kiroho ni kufanikisha mambo. Hebu tuangalie kwa Mungu mwenyewe. Utaniambia kama Mungu alikuwa kiroho ama hakuwa kiroho. Mungu alianza kwanza kusema katika kuiumba dunia. Alihakikisha aliposema akatenda. Mungu aliposema iwepo nuru, alihakikisha nuru inakuwepo. Sasa nyewe wengine huku upande wa pili mnatuigizia tu. Upande wa pili nyewe mnatuigizia tu. Mpendwa, kuwa kiroho ni kutokeza, ni kufanya mambo ambayo wanadamu watakuja washangae. Hata hapa hatujawa kiroho enough. Bado tunapambana ili twende kuwa kiroho, sababu tunataka tufanikishe mambo mengi. Labda hujui tu, huyo anayeitwa Roho Mtakatifu sio wenda wazimu ambao tunakuwa kuwa nao siku hizi. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu inayokaa ndani ya mtu. Sasa hiyo nguvu ikikaa ndani ya mtu ina kazi moja tu, uwezo wa kusababisha. Ndo tafsiri ya nguvu. Sasa uniambie, mtu ambaye anasema mimi niko na nguvu mimi, akiletewa mtu wa kupigana naye anapigwa, utaniambia huyo mtu yuko na nguvu ama hana nazo? Nyambo mnasema kwamba mpo kiroho na nanena kwa milugha mingi, mbona bado kuna mambo mengi mnakwama? Yesu asifiwe sana. Kuwa kiroho ni kufanikisha mambo mengi mema katika jamii inayokuzunguka ama katika mji uliopo. Ufanye vitu vya maajabu ambao hata kama vitakuja vikuweke hatiani, lakini wajue haliwahi kuishi mtu. Yesu asifiwe sana. Wote waliokuwa kiroho, akina Elisha, akina Elia Plito, akina Elia kwa kutaka kuonekana kwa manabii wa Baali kwamba wao ni wa kiroho, hayakuishia tu maombi. Alipoomba kuna kitu kilitokea. Ndio maana nakwambia kiroho ni kutokeza vitu. Kiroho sio tu kunena nena watu wa Mungu. Na nyie ambao ni wapambe nyie, mimi sijui nyie mna matatizo gani? Unakuta mtu ameshashabikia upumbavu, ananena kwa lugha, ni wa Mungu. Ndugu, kinachoitwa lugha, lugha ni njia ya communication, ni njia ya Mungu kuongea na wanadamu.
Mungu hawezi akawajia wanadamu lekaprile lekaprile. Mungu anaongea na wanadamu kwa lugha inayoeleweka, iwe ni roho idha malaika, anaongea kwa lugha inayoeleweka. Danieli alionana na malaika akaambiwa, mimi ni mjoli wako. Yohana katika kisanga cha Patmos, katika kisima cha Patmos, alionana na malaika, aliongea kwa lugha yao. Petro alipofungwa gerezani kwenye Matendo ya Mitume 5:12-5 alionana na malaika, aliongea kwa lugha ya kawaida. Kwenye Matendo ya Mitume 2 shuka anza pale 8 pale, wote walikuwa wakiongea kwa lugha zetu wenyewe. Matendo makuu ya Mungu. Hicho kinachoitwa kunena kwa lugha ni lugha rahisi ambayo Mungu anaweza akafikisha taarifa kwa watu husika. Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi nimesema ukitaka kuongea lugha za mbinguni, nenda mbinguni. Kufa uende mbinguni, utaongea lugha za mbinguni. Tuko hapa duniani, hapo hapo mnakuja mnatudanganya, anafasiri mtu mwingine. Imesema Biblia. Nawaambiaga siku zote Biblia haijaandikwa kwa ajili ya kusapoti upumbavu mwingi ambao tunaofanya. Biblia imeandikwa kwa kutusaidia. Kuwa kiroho ni kufanikisha mambo mengi. Kuwa kiroho sio kunena nena kwa hizo ambazo mnaita lugha za mbinguni sijui za wapi. Kusomea Yakobo hapa. Yakobo sura yake ya 2 mstari wa 14 hadi 18. Anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini ana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yuuchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo na matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Kwa kutaka kujua, kwa sababu unajua kizazi cha leo tunachoaminishwa ni hivi, kwa kutaka kumjua kwamba mtu yupo kiroho ama mtu yupo rohoni, ni ananena kwa lugha ama anayewatabiria tabiria, unakwenda kupata hiki, unakwenda kuponywa. Ndugu, naomba nisikilizwe, watu mnielewe. Hakuna nabii, mtume, mchungaji, mwalimu, mwinjilisti aliye mkubwa kuliko Biblia. Biblia imeshasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kunitafuta na kuniomba na kuziacha njia zao mbaya, atasikia toka mbinguni. Akaenda mbali zaidi akasema, akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Kanuni pekee ya kuponywa sio kutabiriwa. Kanuni ya kuponywa ni kutafuta njia ambayo ugonjwa uliingilia, baadaye uifunge hiyo. Napendaga always kusema hivi, mlango mkubwa anaotumia shetani kwa kutupiga ni kwa vile sisi tukikeuka sheria ya Mungu, yeye anatuchapa kwa kuitumia sheria ya Mungu. Shetani anajua nini Mungu anachotukataza. Ndio maana pale Edeni pale wote waliitwa hivi: shetani, nyoka, mwanamke na mwanaume. Kwa nini Mungu asimlaani tu nyoka, awache mwanamke na mwanaume? Kuna vingi vinatukuta Mungu hatuepushi navyo kwa sababu tumeikeuka sheria yake. Ulimwengu wa kiroho ni ulimwengu wa taratibu, kanuni. Ukikeuka kanuni utajikuta unapitia mengi ya hatari.
Yesu asifiwe. Sasa anasema hapa kwamba ikiwa ndugu yako ana njaa, unakuja tu unamwambia nenda na amani ya Bwana, Bwana kashakuponya. Ndugu, uambiwe Bwana amekuponya leo, usiku unakwenda kukabwa na wachawi. Nimekufungua na nguvu za giza, usiku bado unaendelea kuzini kwenye usingizi. Shida sio nguvu za giza, shida ni wewe umefungua nini hadi nguvu za giza ziingie. Watoto wangu wananisumbua, nabii niombee, mtume niombee. Shida sio watoto wamekusumbua, shida ni umewaleaje hadi watoto wakafikia kwenye hadhi ya kukusumbua. Na kinachotakiwa sio uende uombewe mahali kwamba wana mapepo. Kiasi ni mapepo ni pale mtu unapokosa kufuata taratibu, shetani anaingiza ya kwake. Ukirudi kwenye taratibu, anatoka bila hata kuombewa. Niseme kwa lugha gani wanadamu? Na mimi nianze rataprire sakai sakai. Ndio mnataka na mimi nianze? Mbona mimi naongea tu ya maana haya? Haya mbona ni kama yana maana, hata mimi mwenyewe mbona yananifundisha. Sasa lugha moja walionayo walokole ya kufarijiana, Bwana ameiona shida yako, Bwana amekuponya, nenda na amani ya Bwana, Bwana akutendee. Ambiwa Bwana akutendee. Usipotaka kufuata taratibu na kanuni ya kimungu, wewe bado ni wakulia siku zote. Nataka niseme nini hapa? Aliye kiroho akwambia, yani akutolee vimautabiri vya kipumbavu pumbavu hivyo. Kwani Yesu alimtolea nani utabiri? Ulimsikia Yesu wapi alisema utakuja kwa hivi? Akina Agabo walipofika kwa akina Paulo walichukua msipi, asema mtu huyu atafungwa hivi. Au kupita muda Paulo yuko kwenda Yerusalemu akanaswa. Nataka niseme nini hapa? Ama nabii mengine ya Kichina haya yako hapa tu kumfanya shetani awe powerful kutupiga. Lakini tungekuwa sensitive kwa Mungu, nafikiri kwamba tusingalisumbuliwa na haya mengine ya kitoto kitoto. Kunena kwa lugha sio kuwa kiroho. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Tunaomba, tunafunga, tunasoma Biblia kwa sababu tunakwenda kupata maarifa na akili ya kutufanya tufanye tulivyotakiwa kufanya. Kiasili kulikuwepo na mwongozo ya Mungu ambaye alitia ndani yetu. Baada ya shetani kuleta ya kuleta, dunia inaanza nayo kutufundisha mengine. Kwa sisi sasa kutokuyafuata ya ulimwengu ama ya dunia, lazima twende kwa Mungu, tuombe maombi, tusome Biblia, tufunge vifungo ili tujue ili tufanye tulivyotakiwa kufanya, ambayo ni wema. Unajua kwenye dunia hapa sio rahisi ukaiona hivi ukajua nini kilichokufaa ufanye ama ukatenda wema. Unapoona dunia tu, unapoona ni giza, lakini ukikaa vizuri kwa Mungu, soma Biblia vizuri, funga mifungo. Walikuja kuambia wanafunzi ombeni bila kukoma, baada ya Yesu kuja kuiona dunia wanaoishi ndani yake. Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe alikuja kuulizwa na Mafarisayo, mbona wanafunzi wako hawafungi? Waliona wanafunga, wako mbona hawafungi? Alijibu jibu ngumu kwamba wakati bwana harusi yupo, itaja, lakini atakapoondoka ndo wataanza. Mpendwa, Yesu hakuwa jitu wa mifungo. Yesu yeye aliishi tu kwa kufuata maelekezo. Yesu asifiwe. Sababu alijua nini kilichomfaa kutenda. Tunaomba kwa sababu twende tupate akili, ama pia twende tukosolewe, tujue kufanya yaliyotakiwa sisi tuyafanye duniani. Kibaya zaidi, nyie mnapokwenda kwenye maombi ni vilio vya wachumba na magari. Sisi wengine tunaenda kwa maombi, Mungu atuoneshe. Mungu, ni wapi sijafanya sawa sasa? Hebu niambie. Mimi najua ulitaka nifanye wema. Sasa ni wapi sijatenda wema ili niende nikatende wema mwingine? Ndugu, ukifanya wema utajikuta unafanikisha mengi kwenye maisha ya watu. Leo wanaojiita wapo kiroho, mitume na manabii, ni sawa na waganga wa kienyeji. Utasikia babako mkwe ndo kakuloga, Jirani yako ndo kakuloga, yule mzee wa mandevu ndo amekuloga, sijui yule babu wa kipara kama cha kwangu ndo alikuroga. Hawa manabii wanakuwa ni wachonganishi, maajenti wa shetani, ni wapiga ramli. Nabii anachonganisha mzazi na mtoto. Mama yako ndo alikufanya hivi. Unajua kwa nini haufanikishi shule? Kwa sababu ufanikishi shule ni kwa sababu akili yako imehoza au focus. Ndugu yangu mmoja akasema kuna watu ambao ni waaminifu kwa kulala. Yeye anataka tu alale masaa 8. Mimi ngoja nikwambie, afya inasema lala masaa 8. Anayetoa afya ni nani? Ni Mungu. Hata ulale masaa 4. Mimi niliwahi ku experience kulala masaa 4 muda kama wa miezi ngapi, sikupatwa na tatizo lolote tena, na afya zaidi ya wanaolala. Ili mradi tu unalala nyuma, ukifanya vitu vya maana ambavyo vitaleta maana kwa Mungu, Mungu atakulinda. Yeye ndo anatoa afya yeye. Waganga ndio. Waganga mimi sijasema tukatae, lakini neema ya Mungu ikikaa sana ndani yako, lala tu masaa 2 utaamka uko salama. Yesu asifiwe. Mimi ni mfano mimi. Nalala tu masaa machache, kuta tu niko salama. Tena kaa tu, kaa jitu fulani. Kuwa kiroho ni kufanikisha vitu, wala sio riatasaka riandasaka. Hapana. Hizo ni biti kiki za kuwafanya watu wakustukie, wajue kwamba kuna mtu yupo rohoni. Lakini kiasi ni walio rohoni ni waliofanikisha mambo. Mungu hakunena lata prile sijui nini. Mungu alifanikisha vitu. Mungu hajaitwa Mungu na Mungu hajaitwa roho kwa sababu tu yuko mbinguni. Mungu ameitwa Mungu, Mungu ameitwa roho ni kwa sababu alifanikisha vitu vingi. Unajua kitu kimoja ambacho naomba ujue, hautaitwa wa kiroho kwa sababu umenena kwa lugha, labda tu wapagani kama wewe, lakini kiasi likuwa kiroho ni kufanikisha vitu. Wewe mwenyewe Mungu unajua yupo mbinguni. Kuja kumtaja Mungu kwenye maisha yako ni hadi amekuponya kwenye ajali. Usikie Yesu, Mungu nisaidie. Asante Mungu. Ulikuwa wapi siku zote? Unamtaja Mungu kwa sababu ya alichokitenda. Mungu anaitwa Mungu kwa sababu ya kazi. Wewe utaitwa mcha Mungu ama utaitwa wa kiroho kwa jinsi utakavyofanikisha mambo, kwa jinsi utakavyotuliza mioyo ya watu. Yesu asifiwe sana. Mimi mbona sineni kwa lugha? Mimi mbona sineni kwa lugha? Lakini mbona nikipita tu popote naonekana ni mtu wa neema? Hata mnapoandika message kwangu mnaandika message na adabu. Kwa nini sasa? Ninafanya vitu ambavyo vitakuja kuleta maana kwa watu baadaye. Hata huku kutoka toka nje huku ninafanya kwa sababu nataka niwaoneshe kwamba haya maisha yanawezekana. Kama Mungu aliitwa Mungu ni kwa sababu aliweza mengi. Na mimi kama nitakuja kuitwa shujaa ama nilikuwa kiroho, ni jinsi nitakavyopita kwenye mazingira mengi korofi. Mungu hakuishia tu kusema kwamba iwe nuru na akaishia hapo. Nuru ilikuwepo. Ndio maana hapa tumeandikiwa imani na matendo. Yesu asifiwe. Sasa sisi kizazi hiki tunachokimbilia kwa kiroho ni kwenda kufunga mifungo mirefu. Kufunga mifungo mirefu eti huko ndo kuwa kiroho. Piga tatu kavu, utakuja ufe na njaa my dear. Utakuja ufe na njaa. Piga msosi. Piga msosi. Piga msosi bana, piga msosi. Piga msosi. Piga msosi. Ila sija usije hapo ukaharibika vibaya ukasema ulimwengu alisema tusiwe tunaomba. Omba ufunge kwa sababu duniani hapa kuna hatari. Omba ufunge. Lakini ujue tu huko sio kuwa kiroho. Huko unakwenda kupata akili ya kukufanya sasa uwe kiroho. Maana kitendo cha kuwa kiroho ni kuyaweza mengi, wala sio kukaa kwenye maombi muda mrefu. Maombi yote yasiyo na mafanikio huo ni ukichaa. Maombi yote yasiyoleta mabadiliko ama tija kwenye maisha yako na ya watu wanaokuzunguka huo ni wenda wazimu. Kunena kote kwa lugha ambako hakukufanyi kwanza wewe mwenyewe kubadilika, wenda wazimu. Kusoma Biblia ambako hakukubadilishi wewe, wenda wazimu. Sasa utaniambia wewe wangapi uliwahi kuwaona kwenye haya maisha? Isaya ngapi hapa? Soma Isaya 58:3 hapa. Isaya 58:3 anasemaje huyu? Anasema 58:3:11. Anasema hivi: Usema mbona tumefunga lakini uoni?
Mbona tumejitaabisha nafsi zetu, lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Sikiliza haya. Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tuko na kifungo, oh changiza hivi, oh changiza hivi, ya kufungulia, oh changiza hivi. Mnawalemea watu. Ukitaka kufunga uwe na akiba ya kukusaidia. Ngoja niende mbele hapa ili andiko nilisome tu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Amfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyochagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake? Ni kuinamisha kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majifu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoagiza, niliyochagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani mwako? Umwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma, ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yao, wala kunyoosha kidole, wala kunena maovu. Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Haleluya. Hapa nataka nizungumze nini hapa? Nataka nizungumze kwamba mifungo iliyotakiwa kufungwa ni kutenda wema. Kitabu chote hiki kimeongea wema, kwamba uwafungue waliofungwa. Watu wanafungwa na nini? Watu hawafungwi katika ulimwengu wa roho, watu wanafungwa katika maisha ya kawaida. Watu wamekwama kwenye matatizo ya kawaida: kuzini, kujichua, kuiba, kudanganya, sijui kusaratika, kutukana, kuvaa nusu uchi. Hayo ndiyo mambo ambayo yanawakwamisha watu. Ukisema rakaprile sijui nini, hujawasaidia hao watu, bado watabaki wanakushangaa. Kinachokufaa waoneshe njia inayowafaa kutoka hapo. Huko ndiko kuwa kiroho. Kuwa kiroho ni kuwasaidia watu, kuwasaidia watu, kuwasaidia watu. Kibaya cha leo, watu walio kiroho ndo wa kwanza wanasema kwamba wao ni wa kiroho tu, mtu wa kiroho hatambuliki. Na lazima wengine tuachane nao, mtu wa Mungu.
Kuwa kiroho ni kufanikisha mambo. Kuwa kiroho ni kufanikisha mambo. Kuwa kiroho ni kufanya vingi vya akili. Hata kama wewe unafunga, hata kama wewe unaomba, hata kama wewe unasoma Biblia, na kwenye stori yako uoneshi wema wowote unaoutenda, wewe una mapepo. Hata kama wewe ukiona kosa unanyamaza kanisani, unaona lizinzi lilevi unanyamaza kanisani, huku unasema wewe upo kiroho au jali maisha ya watu wengine, wewe una mapepo au una kiburi. Kuwa kiroho ni kuwatuliza watu mioyo. Kuwa kiroho ni kuwa sababu ya vingi kufanikiwa. Kuwa kiroho ni kuwa sababu ya watu wengi waweze kukujadili. Unapoona kile ulifanya wewe, kile ulifanya wewe. Unajua mimi sasa hivi nakuwa najiona fahari sana nikiangalia kijana fulani alifunguliwa pale kwa ajili yangu, yule amevuka pale kwa ajili yangu, yule. Huko ndiko kuwa kiroho. Yaani ukiwa kiroho, ngoja nikwambie, watu ndio watakao kusema wewe uko kiroho. Sio wengine niko kiroho leo niko naomba. Wewe una mapepo ba mdogo, una mapepo kijana, una mapepo binti. Kuwa kiroho sio kurukaruka. Biblia inasema je, ni kuinamisha nani kichwa kama unyasi? Kuwa kiroho sio huko mnakosemaga umefurika eti ndio kuwa kiroho. Kuwa kiroho ni kufanikisha vitu. Uliye kiroho kabisa ndio ufanikishe mambo. Wanafunzi walikuwa kiroho baada ya nguvu ya Mungu kuwajia, walienda kufanikisha vya akili. Wakaanza kuongea maneno ya Mungu yaliyoleta maana na kuleta mabadiliko. Sio ya kwetu, sio ya kwetu. Soma andiko la mwisho hapa, Kutoka ngapi? 31. Kutoka 31 mstari wa 3 hadi 6. Anasema kitu kimoja. Nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi wa mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi ya ustadi kwa kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba na kukata fito kwa kutiwa mahali na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja na huyo Aholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila la Dani, nami nimetia hekima katika mioyo yao wote, wafanye vyote nilivyoagiza. Hawa ndio waliokuwa kiroho hawa. Umeagizwa nini? Kupiga tu kiki duniani, kuambia watu kwamba wanakwenda kupata hiki no. Ulichoagizwa ni wafanye watu waache kutenda dhambi. Maana ya kuwa kiroho kabisa ni kuwafanya watu wasitende dhambi. Tenda wema. Maana kinachowafanya watu wafanye dhambi nyingi ni kwa sababu wamekosekana wanaotenda wema mwingi. As long as the wema utazidi kuwa mwingi duniani, ubaya utakwenda unapotea. Lakini as long as ubaya unazidi kuwa mwingi, wema unaonekana ni mgumu sana kuutenda. Kwa hiyo kuwa kiroho ni kutenda wema, wala sio kuomba sana, wala sio kunena sana kwa lugha. Kuwa kiroho ni kuwafanya watu wafunguliwe sana. Yesu asifiwe. Sasa nyinyi ambao mnajiita wa kiroho, ni kunena tu kwa lugha, hiyo ndio kiki yenyewe. Ni kurukaruka kama ndama huko. Ndugu, tunaruka, tunachangamsha miili, kumshukuru Mungu kwa ajili ya magonjwa yametoka, kumshukuru Mungu kwa sababu ya mikono ingekatwa, lakini sio ndio kuwa kiroho. Kuwa kiroho sio kule kuruka. Ninapopiga makofi hivi, eti anapigaga makofi nguvu juu iko kiroho. Huko sio kuwa kiroho. Napiga makofi kwa sababu namshukuru Mungu. Mungu, isinga alikuwa wewe mkono ungekatwa. Naruka, nacheza kwa sababu namshukuru Mungu. Bwana, isinga alikuwa wewe mkono ungekatwa. Lakini asili ya kuwa kiroho, baada ya kumshukuru Mungu, nitende nini kwa watu ili na wenyewe wasaidike kama mimi nilivyosaidika. Hizi kiki zingine tunazoletewa hizi tuachane nazo kwanza. Ndio maana kiasili watu ambao wamefuga watu kanisani ama kwenye vyumba vyao vya maombi, watu wasio na maana ni wanaojiita wa kiroho, wanaonena kwa milugha. Yeye kila saa anaongea na Mungu, yeye kila saa anaongea na Mungu. Ndugu, Mungu anaongea na wewe Kwa sababu uwasaidie watu. Kama unaongea na Mungu kila saa, kwa nini usiwasaidie na watu kila saa? Ndugu, mimi nayaongea haya, naomba tusiwe watu tumefungwa mahali. Ukitaka kujiita wa kiroho, fanikisha vitu. Mimi napambana niwe wa kiroho. Mungu yuko rohoni, ndio maana aliyaweza mengi. Wewe una mapepo, ndio maana unayashindwa mengi. Kuwa rohoni sio huko. Kuwa rohoni ni kufanikisha vitu. Kukaa kwenye maombi, omba masaa yote, omba muda wote, funga, hamia kwenye maombi, au fanikishi chochote mitahani ama kwenye jamii, wewe una mapepo, huko ndio kuwa mwilini sasa. Ndio ujue sasa. Omba unavyojua, funga unavyojua, au fanikishi chochote kwenye jamii, umsaidii yoyote, wewe uko mwilini ama una mapepo. Hiyo ni neno gumu kidogo, lakini ndivyo alivyo. Yesu asifiwe. Mimi naomba tu tuwe ni majitu ambao tutakaolijua kusudi la Mungu ambalo alitaka tufanye. Kuwa mwilini ni kushindwa vitu vingi. Unaweza ukawa unaomba, unafunga, lakini bado uko mwilini kwa sababu unayashindwa mengi. Kuwa rohoni ni kufanikisha mengi. Ndo kuwa sasa kama Mungu. Mungu aliyaweza mengi. Musa alikuwa rohoni. Hakuwa rohoni tu baada ya kwenda kule tu kuomba kule mlimani. Alikwenda kufanikisha mengi kwa Farao. Fanikisha mengi ili uwe rohoni. Usipige watu kiki ya kunena nena kwa lugha eti kwamba ndio kuwa rohoni. Fanya vitu vingi vya akili. Haleluya. Mtu wa Mungu, tumgeukie Mungu. Biblia hii haijaja juu ya kutuharibu, imekuja kutusaidia. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Nasema, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake.